Hii ni historia inayoleta furaha na uandishi wa historia tamu katika mioyo ya mashabiki wa soka. Hii ndio ile fahari ya macho bora kuwahi kutokea ndani ya NBC Premier League. Hii ni zaidi ya silaha kali ya ulinzi dhidi ya wavamizi katika himaya ya wanajangwani wenye kiu na vikombe. Ni kutaarifu tu, kama haujasubscribe hapa Kubunda Media, tafadhali subscribe tuondoke. Mwite Frank Assinki, huyu ni kijana mwenye mguu imara na mwonekano wa kazi chafu, amekuja kufufua moyo wa ulinzi wa Yanga. Sasa anakuja Dar es Salaam kama jicho kali la Yanga na soka la Tanzania likiendelea kupanda hadhi kuliko hapo awali. Kubunda Media inazo taarifa muhimu kuhusu Frank Assinki. Jina lake kamili anaitwa Kwabena Frank Assinki. Jamaa alizaliwa tarehe 15 Aprili mwaka 2002 nchini Ghana. Unaambiwa akiwa na umri wa miaka 23 tu kwa sasa amefanikiwa kuteka mioyo ya wapenzi wa soka kwa kuonesha nguvu na umakini unganishi kamili katika upande wa ulinzi. Mwamba ana urefu wa mita 1.9, kimo kinachomfanya kuwa kituo cha kutegemewa dhidi ya mabao ya juu na mipigo ya angani. Akiwa dimbani, Frank anamudu vyema kucheza kama kiungo kikuu, defender center back, anaweza pia kucheza kama left back au right back kama alivyoonyesha taarifa ya Transfermarkt. Kuhusu mguu anaotumia ni mguu wa kulia. Iko namna wadau wanajiuliza klabu na historia ya usajili ya hiki kisiki. Mwaka 2018 mpaka 2020, Frank alianza kama mchezaji wa kawaida kwa klabu ya Inter Allies katika Ghana Premier League ambapo alionyesha uwezo mkubwa kabla ya kuhamia Ulaya. HB Køge ya Denmark kuanzia 2020 mpaka 2022 alisajiliwa mnamo Julai 2020 kwa mkataba wa miaka 4 akicheza ligi ya pili Udenmark. Akaanzishwa kwa mara chache takriban mashindano 17 kabla ya mkataba wake kusitishwa Januari 2022 kutokana na personal matter. KFUM Roskilde, Denmark wakatoa kwa mkopo 2021. Alichukuliwa kwa mkopo ili kupata zaidi dakika za kucheza. Hiki kilikuwa ndo kipindi muhimu cha kukua na kujifunza zaidi. Taarifa zinaonyesha alipita Elite Falcons FC msimu wa 2022 na baadaye Singida Black Stars ya Tanzania kuanzia Disemba 2024. Hapa naomba ufahamu, alicheza kwa mkopo pia kwenye klabu ya UAE ya Emerald Falcons kabla ya kurejea Ghana, kisha kujiunga na Singida Black Stars tarehe 24 Disemba 2024 ambako sasa ndio klabu yake ya sasa. Frank aliwahi kutumika katika timu ya taifa Ghana Under 20 kwenye mashindano ya AFCON Under 20 2021 akicheza mechi 6 na kusaidia timu kushinda ubingwa. Sasa imekuwa vipi gatua Yanga SC? Yanga amefanikiwa kupata huduma zake kwa mkopo wa mwaka mmoja kutoka Singida Black Stars wakiwalapa mshahara wake wa mwaka mzima, hatua inayolenga kuongeza nguvu kwenye safu yao ya ulinzi hasa kwenye mashindano ya ligi ya ndani na CAF Champions League. Hitimisho moja kwa moja, uhusiano wa Frank Assinki na Yanga unakuja kama pumziko la nguvu mpya. Umri unaokua, urefu unaodhibiti mipira ya juu, uharibifu wake ukichezeshwa kwa ufundi na msisimko wa kimataifa unaohusika. Kwa mashabiki wa Yanga na Tanzania kwa ujumla, ukumbuke jina hili Frank Assinki, jina linaloweza kufunga njia ya ushindi kwa wapinzani Yanga ndani na nje ya nchi. Enjoy ufundi wake hapa.